Kinuthia, ambapo tulikuwa tumearifiwa kwamba hapo awali vijana walikuwa wanateta kuna mradi wa maendeleo katika eneo lao, lakini hawapewi zile kazi. Wanaona tu barabara zikijengwa, lakini wanashangaa hao ambao wanafanya hizi kazi wanatoka upande gani? Victor.
Naam, shukran. Na kama ulivyosema, niko katika barabara kuu ya kutoka Kiria-ini kuelekea Kangema, na hapa tumesimama ni katika kijiji cha Kajama, eneo bunge la Mathioya. Na ukitazama nyuma, kama mpiga picha wetu Dennis Kabiro anaweza kuonyesha picha za vile ujenzi wa barabara hii unaendelea. Wanakijiji pamoja na wazee wa mama, badala wafurahie, wananungunika na wanasema kwamba mwenye kadarasi ambaye amepewa kazi ya ujenzi wa barabara hii hawapatii kazi. Na bila kupoteza wakati, ningependa tuzungumze na baadhi yao tukiongozwa na msimamizi wa wadi ya Keru. Karibia hapa mheshimiwa, anza kwa majina yako na utuelezee kwa nini vijana wanalalamika hapa.
Kwa majina naitwa Morris Thuku, msimamishi wa wadi ya Keru hapa Mathioya. Sisi tumekuja hapa na vijana na wazee tukilalamika kunyimwa kazi na mwenye kadarasi mwenye anajenga hii barabara. Tungeshukuru serikali manake barabara inaendelea, lakini swali kubwa tunataka kuuliza ni je, hawa vijana watapata kazi lini? Tumejaribu kuongea na foreman, ametuambia site yao iko Nyeri. Sasa mwanakandarasi ametoka Nyeri amekuja Murang'a. Anataka kusema twende tukatafute kazi Nyeri. Sisi tunampatia siku 3. Kama hata tuongelesha atuambie ni lini vijana watapata kazi, tungetaka kuambia Kenha kwa roho safi, kazi itasimama mpaka vijana wapate kazi. Manake tunajua 40% mwenye kandarasi akipewa kazi 40% inafaa kupewa wakaaji wa hilo eneo. Sisi tunalalamika hawa vijana wapate kazi. Kila siku wanakuja kwangu wakiniuliza, mheshimiwa, tutapewa kazi siku gani? Ni hayo tu.
Asante. Na ningependa tuzungumze na baadhi ya vijana wenyewe. Anza kwa majina yako, tuelezee kazi ya kuinua mawe utaweza? Karibia tu hapa. Anza kwa majina.
Mimi naitwa Joseph, mimi ni mkaaji wa hii area. Tena venye mmesikia, mmemuona MC wetu amefika hapa ni baada ya kusumbuliwa sana na vijana wa area hii na wazee kuhusu kunyimwa kazi katika hii ujenzi wa barabara. Tungeuliza tuhusishwe kwa hiyo ujenzi juu hapa tuko vijana ambao wamesoma, kuna ma operators, professional drivers, na tungeshukuru hata sisi tukipata hiyo nafasi, hata sisi tuweze kupata kitu na sisi tujaribu kuinua maisha yetu.
Asante.
Asante sana.
Na kuna mzee karibia hapa, anza kwa majina yako, shida yenu wazee ni gani?
Kabisa kabisa, mimi ninaitwa Eliud Thuku ama Baba Magi. Hapa kweli shida tunaye, manake hapa kweli barabara inajengwa tayari, lakini sisi kama vijana kazi hatupati. Ile ni dhuluma kwa sisi, manake sisi pia tuna watoto vifaranga wanataka chakula, lakini sasa imekuwa shida kwa sisi. Sasa tungeongea tafadhali, tusikikane kwenye hewa, manake tuko na MCA hapa tayari ametushika mkono. Tafadhali tupatiwe kazi. Kazi tutapambana naye hata kama ni ya mawe kabisa.
Na labda mtu wa mwisho karibia hapa, anza kwa majina yako, tuelezee kilio chenu ni kipi.
Kwa majina naitwa Shege, mimi ni mzaliwa hapa na mkaazi wa hapa, na mahali hapa tunazungumzia kwa kazi ya barabara, sio barabara kutoka Nyeri kwenda mahali nafikia, ni mahali ambapo barabara ilibomoka katika kijiji hichi cha Kajama, na inatengenezwa mahali hapa, inatengenezwa tu ikiwa kipeke yake, na kuna ile amepewa hiyo kazi ya kutengeneza. Sasa hawa vijana wanaomba kazi ikianzia ya mikono juu kuna wengine wanasema wana license, wengine ni mafundi. Kazi ikianzia ya mikono wanaomba tafadhali wawe wa kwanza kupewa kazi, na wanasema wako tayari kufanya kazi bila madharau ama kitu kingine yote. Asanti.
Asanti. Na ni hayo tu kutoka hapa, tutaweza kutafuta mwenye kadarasi hii ndio aweze kutuelezea kwa nini hapatii wananchi wa hapa kazi ya ujenzi wa barabara. Na kutoka hapa kaunti ya Murang'a, jina langu ni Victor Kinuthia.